Kwanza dini inamtuliza mtu. Kakosa binadamu anasema leo sijapata riziki, inshallah nitajitahidi kesho Mungu atanipa riziki. Lakini asiokuwa na dini na asiamini kwamba riziki inatoka kwa Mungu, akikosa asema hata nitanyang'anya, nitaiba, nitaua, nitafanya chochote mpaka nipate. Dini inatuliza watu. Dini inapunguza vitendo vya ubakaji, inapunguza vitendo vya zinaa, inapunguza vitendo vya ulevi, inapunguza vitendo vya wizi, inapunguza vitendo vya mauaji, usemaji wa uongo. Maana dini zote kimsingi zinakataza mambo haya. Kwa dini inamtengeneza kweli mtu. Wakati fulani tulikuwa kwenye kikao cha Wizara ya Mambo ya Ndani, tumeitwa kama watu wa taasisi za kidini, Wakristo, Waislamu na watu wa mambo ya kijamii, tukitathmini hali ya ujambazi nchini. Basi hoja moja tuliokwenda nayo sisi tukawaambia majambazi wengi sana hawana dini. Hawana dini kabisa. Achilia mbali kuwa si Waislamu, hawana dini hata ile ya Kikristo hawana. Anaweza kuwa na jina la Kikristo au la Kiislamu, hana dini. Kwa hivyo kukosekana dini pia katika nafsi za watu ni chanzo kimojawapo cha uhalifu. Basi ilitoka taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani pale kwamba majambazi wengi waliouawa katika mapigano na jeshi la polisi na waliokamatwa wamegundulika wamechanjwa, wana maherizi, wana matunguli, wana madubana gani yale ya kishirikina. Wengi wao wanaamini waganga wa kienyeji, na wakati mwingine taarifa zao zimepatikana kwa hao waganga wanaowachanja na kuandikia maherizi ni watu wa mizimu. Kwa hivyo inaonekana kukosekana dini kuna kuwa chanzo cha uhalifu. Tumefahamiana vizuri hapo? Dini inampunguza mtu uhalifu. An aqimu dina, kwamba simamisheni dini. Wala tatafarraku fihi, wala msifarikiane katika hili jambo la dini. Hapa ndo penye matatizo. Mifarakano hii baina ya dini na dini na baina ya wafuasi wa dini moja imejaa tele. Mnifahamu? Maana Myahudi leo hakubaliani na Muislamu, na kimsingi Myahudi hakubaliani na Mkristo. Wanakaa pamoja kwa sababu tu wana adui mmoja Muislamu. Lakini kama ingekuwa Waislamu hawapo kuwa tishio kwao, na wao wasingeelewana vile vile. Hawakai pamoja. Mifarakano baina ya dini na dini. Lakini ndani ya dini yenyewe sasa madhehebu zina mashaka, hazikai pamoja. Ndani ya dini kuna madhehebu, kuna mifarakano, na baina ya dini na dini kuna mifarakano. Sasa kupunguza mifarakano, angalau sisi wenyewe watu wa dini moja basi, pamoja na tofauti zetu za madhehebu, tungekuwa tunakaa pamoja, angalau wale wa dini moja basi. Hasa kibaya ni kwamba wa dini tofauti hatukai pamoja, na hata wale wa dini moja tuna mashaka. Kila mmoja ana panga lake. Na ukitazama hata haya makundi, mie mwanzo nilifikiri watu wa tablighi ni wamoja sana, kumbe na wao kuna tablighi ya Mombasa na tablighi ya Fuoni, na kule bara kuna Gongo la Mboto na Kiwalani. Hizo mwanzo ningefikiri wale ni haidhuru wanao ushirikiano kiasi fulani, lakini wanapanga mambo tofauti. Hii nikaona hatari. Halafu tukawa tunakwenda kusema hawa Ansar Sunna alhamdulillah washakuwa wamoja, wamezuka wengine funza kutoka kwenye mzoga Salafia, hakai tena hapo, kazaliwa nao Ansar Sunna na hakai pamoja sasa na Ansar Sunna tayari tunakwenda kwenye mifarakano. Nilifikiri tarika Kadiria moja, nikakuta ishagawika vipande, kuna Kadiria Muhammad Nasr na Kadiria Kulateni, kumbe ni mbili tofauti nazo. Kila unapokwenda pana mapande, kila unapokwenda pana mapande. Tunafarikiana kila leo, tumekuwa kama sahani ya kaure. Unajua sahani ya kaure ukipiga na chini haitoi vipande, inatoa chenga. Unajua ile sahani ile ukipiga chini chenga moja itakuwa kule, chenga moja kule, tunatawanyika vibaya vibaya. Kwa hivyo hii wala tatafaraku fihi ngumu kwa kweli, wala msifarikiane.
He, hatari. Kabura ala almushrikina, limekuwa kubwa juu ya washirikina makafiri, mataduuhum ilayhi, unalowalingania lile la kusema tumwabudu Mungu mmoja. Washirikina wao wameliona kubwa sana hilo, tuwaache waabudu wote tukamwabudu Mungu mmoja, limekuwa kubwa kwa wawili, gumu sana. Mpaka kwenye aya nyingine wakasema ajaala alalihata ilahan wahida, kenda kaifanya miungu yote Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, jambo la kushangaza kweli, miungu yote 360 ikawe Mungu mmoja. Limekuwa jambo gumu kweli kuambia waache miungu yao wote wamfuate Mungu mmoja, imekuwa kubwa gumu kwao. Kabura ala almushrikina, limekuwa kubwa kwa makafiri, mataduhum ilayhi, washirikina, lile ambalo unawalingania la kumwamini Mungu mmoja. Wallahu yajtabi ilayhi man yashau, na Mwenyezi Mungu humteua kwake anayemtaka. Wayahdi ilayhi, na anamuongoza kwake man yunib, anayerejesha. Lakini tumesema hizi man yashau zina tafsiri mbili. Allahu yajtabi ilayhi man yashau, Mwenyezi Mungu humvuta kwake anayetaka. Man yashau, anayetaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamvuta kwake, anamleta kwake Mwenyezi Mungu. Yule anayetaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ndio tafsiri moja. Tafsiri nyingine, anayemtaka yeye Mwenyezi Mungu aje, anakwenda. Ile ambayo hatuipi nguvu, ingawa imepewa nguvu kwenye tafsiri nyingi, tunaipa nguvu ile anayetaka mwenyewe kwenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamvuta kwake. Wayahdi ilaihi, na anamuongoza kwake man yunibu, anayejirejesha kwa Mwenyezi Mungu. Anayejirejesha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamuongoza kwake. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu ukatubu kwa makosa yako, Mwenyezi Mungu atakupa muongozo, atakuongoza. Hivi ndio tunavyozitafsiri kuliko ile ya kwamba anayemtaka yeye mwenye Mwenyezi Mungu. Tufike hapa kwa leo inshallah kwenye kituo hichi. Kama kuna nafasi ya maswali. Kama kuna mtu anataka kuuliza anaweza akauliza maswali mawili matatu, tunatoa nafasi. Bismillah. Naam.
Mimi sijafahamu kidogo aya za mwisho mbili. Hii ya juu hapa wamesema Mwenyezi Mungu ndo ana mbingu na anamfungulia yeye mwenyewe, yani kumjalia yupi ampe nyingi riziki, yupi amnyime. Lakini hii ya sasa hivi yule anajipeleka kwake. Kwa nini yule anajipelekeza kwake yeye asipewe nyingi, alafu yule kwa anajiweka mbali yeye asipewe? Lakini inawezekana ikawa vice versa.
Ile inazungumzia riziki, inazungumzia uongofu wa dini. Maudhui mbili tofauti. Ile ni katika riziki, ugawanyaji wa riziki. Hii katika muongozo wa dini. Kwa hivyo maudhui ya ile aya ile wayaqdiru, ile yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdiru ni jambo jingine, na hii yahdi ilaihi man yunib ni katika muongozo wa dini, si swala la riziki. Kwa hivyo ni maudhui mbili tofauti. Swali lako lilikuwa liko wapi wewe?
Yaani nataka hapa kwenye hii riziki, kwa nini iwe yeye? Kwa sababu inawezekana kwa akili za binadamu kaona kama labda ana upendeleo fulani, kwa sababu tumeona kama binadamu tumewekewa labda vigezo, ikiwa huyu kafanya hivi anaweza akapata labda nyingi.
Vipo vigezo kaviweka, lakini juu ya yote hayo anaonesha kwenye riziki kaingilia zaidi Mwenyezi Mungu kuliko kwenye uongofu. Yaani kwenye utoaji wa riziki kaingilia zaidi yeye Mwenyezi Mungu kuliko kwenye mambo ya kuongoka huku kawaachia watu kwa bidii zao. Kwa sababu ngoja nikwambie, mkulima anaweza akahenyeka kulima shamba lake, mvua zikakataa. Hatusemi huyu mkulima hakufanya bidii, lakini kilichozuia riziki asipate kwa wingi ni nini? Mvua. Mwenye kuileta mvua ni nani? Allah. Lakini hatuwezi kusema mtu anaweza kuwa kasali sana halafu mwingine hakusali, halafu yule aliyosali sana asipate thawabu, akapate thawabu yule ambaye hakusali. Huku kwenye hidaya kaiachia juhudi ya binadamu zaidi ifanye kazi, kule kwenye riziki kaingilia kati zaidi yeye, kwa sababu upatikanaji wa riziki unategemea na mazingira na ulimwengu unavyokwenda. Mfano wa pili, unaweza kuwa wewe umetenga zima, umefika umekuta mashamba 6 7 wamekuja na mapapai, bei ya papai lako likawa limekwenda wapi? Chini. Alafu siku hiyo ukenda wewe na papai zako 10 tu, ukakuta soko zima hakuna mtu kaleta mapapai. Mapapai yako akafanyaje? Yakapanda juu.
Unafikiri hapa aliyewapa ilhamu ya kupeleka mapapai siku ile ya kwanza na kutokupeleka siku nyingine nani? Kwa hivyo kwenye mambo ya riziki uingiliaji wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kwenye mambo ya hidaya, ya uongofu, kwa sababu huku kuna mtihani wa kupimwa. Kule Mwenyezi Mungu anagawa riziki kwa namna zake na mitihani anayoitaka yeye moja kwa moja. Kwa hivyo kwenye riziki anaingilia zaidi, lakini kwenye hidaya haingilii zaidi, anatoa uhuru. Umefahamu? Eh? Mfano mwingine ni kwamba unapotaka kuoa, wewe una uhuru mkubwa zaidi wa kuchagua wapi uoe, lakini kupata watoto kaliingilia zaidi Mwenyezi Mungu. Unaweza kujitahidi ukashindwa kupata mtoto, ukalima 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 mpaka jembe lako likakaribia kukatika, au wakaja ambao huwatarajii kabisa, wanawake watupu au wanaume watupu. Kwa hivyo kule kaingilia kati zaidi yeye Mwenyezi Mungu. Lakini suala la nani umuoe, umuoe kwa gharama gani, huku akakuachia. Umenifahamu? Sio kwamba Mungu kaingilia kati kakushika macho, unamuona mchumba yule yule pale, utaoa yule pale. Usielewa? Na mahari pale utatoa 10,000 tu. Kule hakuingia kule, kakuachia huru. Lakini utalima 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 na kuporomoshea majike matupu. Haya. Umenielewa vizuri? Kuna eneo Mwenyezi Mungu kaliingilia zaidi, kuna eneo kaliachia huru zaidi. Hili la uongofu la kuchagua lina uhuru mkubwa, lile la riziki uhuru wake si mkubwa sana. Haya basi, inshallah darasa ijayo ikija tutatoa maelezo ya wafasiri mbalimbali kwa nini hapa imetiwa kisra ili qili badala wa qauluhu au waqiluhu. Haya, jazakumullahu khaira. Swali jingine mnikumbushe tu, lakini iko irabu hapa, lakini lazima tuieleze kwa kirefu kidogo mpaka ifahamike. Mwingine kama lipo. Shukran, jazakumullahu khaira.